Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana ameona hii bwana issue ya Mama Zuu kumtumia mahitaji ya mtoto Harmonize, na tuweza kukuletea orodha ya hayo mahitaji ambapo kulikuwa na umeme, kulikuwa na maji, kulikuwa na Pampers, kulikuwa na webs, kulikuwa na sabuni, mafuta ya mtoto, mafuta ya kupikia, sukari kilo 5, viazi na chips, viazi vya chipsi, mayai ya kienyeji, nyama, maziwa, unga wa lishe, kuku, soseji, matunda ya juisi, nyama, samaki, mchele, unga wa ugali, yogurt, Blue Band, hii ni nadas, sijui mafuta ya nywele, shampoo, chupi, biskuti na chocolate.
Okay. Sawa. Okay. Mm. Mm.
Hasa mahesabu yake hapa ndugu zangu, tukianza kuyasoma ni shida.
Ni pesa nyingi sana.
Ni pesa nyingi sana, 50,000, 30,000, 30,000, yani hamna 5,000.
Mm. Mm. 5,000 ipo ya chama.
5,000 ya chama sijui chama cha mkoba na nini.
Mm. Mm. Chama cha kina mama. Mm.
Sasa Karima Story ameona kama huyu mwanamke ametumia ubabe sana, kwa sababu baada ya kuandika hayo mahitaji akaja tu akasema kwamba huwezi kutuma pesa, mtumie Samu alete hiyo hivyo vitu home.
Yep. Kibabe kweli yani.
Anasema huwezi kutuma sio kwamba baba Zuu kama utabanana huwezi kutuma pesa basi
Eh? Kama utabanana kutumia hiyo pesa, basi mwambie Sam aniletee mahitaji.
anasema huwezi kutuma pesa.
Mwambie Sam alete mahitaji home. Eh? Yaani kigangster zaidi yani. Inaonekana Harmonize alimlazimisha mwanamke huyo. Hata siku moja tu ndio maana akajikuta unajua mwanamke kama kule amekupenda hata kama hapo mezaa naye lazima kidogo
Alimpenda kipindi kile kile akamwona Harmonize mambo mengi, mara bado yuko na sala.
jamaa aeleweki mambo mengi. Kwa tayari sana.
Karima Story akaja akasema huwezi kutuma pesa, mpe Samu alete. Anasema jamani, Mama Zuu, mbona kama unaomba matumizi kibabe sana jamani, hata hamna message ya kumwita Baba Zuu please, mahitaji ya mtoto. Unajua
Kibabe yani ameanzia tu listi. Hapo utaki kutuma pesa, huwezi kutuma pesa, mwagize Sam alete mahitaji home.
huwezi.
Amefunga ukurasa. Akwambia hata kwamba baba la kweli hapo mwanamke ni mtu ongea watu wanawake wa kuoa sasa.
Lakini pia tusianzie tu hapa juu juu. Unajua nimejifikiria hapa kitu, nimeona huu ujumbe wa Harmonize anasema hivi, anaitwa Mama Zuu. Anasema pale anapoona unachelewesha mahitaji kisingizio upo Marekani.
Kwa huenda alikuwa ameshamwa siku nyingi sana.
Sasa jamaa, unajua uko Marekani.
Si kutuma hela ni kazi sana, tumaje?
Kwa ndio maana sasa akaona amwandikie kibabe.
Okay. Uweze kutuma manake tunaleana sasa, yani unajua zile tunaleana sana, nimekulia lea sana. Sasa inabidi hizi huruma niziweke pembeni.
Hapa kanaonekana kanapenda makesi. Unakumbuka hata kipindi kile usipomleta
Jamani naomba kanaomba mawakili wa Insta.
naombeni mwanasheria, wakili yoyote ambaye
Anajua anaweza kanisaidia kwenye swala hili jamani, mwanangu si ni nini? Mtoto hata Mchaga huyo au Mhaya huyo.
ila ukiwa mastaa kazi
Kazi sana ndugu yangu. Bora tubaki na hawa kwetu tu Maroki.
anatafuta wakili Insta
Kwamba jamani anajua hili swala kwamba mtoto mdogo anaumwa, ana dawa, si ni nini jamani, alafu mtu atembea naye kwenye huko kwenye baridi anampeleka kwenye watu wakawa ni hatari sana.
baridi
Sisi kipindi hicho tunasema kwamba
kazu kweli kalionekana kama kwa saa 8 za usiku.
saa nne kama kana wakasika naota moto kwenye bahari. Saa nne yuko na Paula.
Saa 8 za usiku wako bichi.
Sisi tunasema kwamba huyu Paula analala na mdogo wake, analala na mdogo, kumbe jeshi yote anaunganisha connection, ni wifi connected hapa connected. Kwa hiyo tukasema Paula amemchukua mdogo wake, huwa analiwazana yeye Harmonize akiwa na mamake huku.
Kumbe mama wawili.
Kumbe Harmonize yeye ana jeshi.
Sasa kwamba anataka akafungue grocery nini? Kana mahitaji.
Mahitaji mengi sana. Unakuta ni duka hilo, sukari, samaki za 30,000. Nyama za 30,000.
Nyama 30,000.
Nyama kwani kilo shilingi ngapi? Si 7,000 si 8,000.
Wewe. Kilo sasa hivi ni kwa sababu nusu ni 4,000.
Kwa kilo 8,000.
Kilo 8,000.
Kwa 8,000. Kwa 8,000 mara nataka kilo.
Anataka 30,000. Maana yake huyu kilo ni 7,000. Kilo 7,000 maana yake anataka kilo 5.
Nataka kilo 4. Kilo 4 si kama ni 7,000 maana yake 28,000. Kwa nataka kilo 4 ziwekwe ndani ta samaki 30,000 ziwekwe ndani, mchele. Kwa hiyo maana yake hivyo vina mahitaji vinakaa muda gani?
Tunataka tujue hiyo saa tutaita hapa ni muda gani? Mpaka mwaka mpya.
Wababa tunaulizia.
Mpaka mwaka mpya, si ndio hivyo? Samaki hizi mpaka mwaka mpya tukutane. Kula Krismasi hizi hizi, kila kitu hiki hizi hizi.
Sasa kwamba mbona bei za kawaida sana? Maana ona lipigaji lingine hapo nasema mbona bei za kawaida sana?
Oh, ni wale wanawake ambao wanapenda kutupiga mabegi kibei za kawaida.
Sasa kwamba alafu mtoto ni mmoja tu. Walai. Sasa kwamba chama 5,000 toka lini jamani?
Au chama ni cha, au ni ndio pilipili.
Sasa kwamba sasa mfuko wa jumuiya wa nini jamani, na mtoto hali akashiba.
Okay.
Sasa mfuko wa jumuiya wa nini? Kwamba sasa mfuko wa jumla wa nini? Mtoto hali akashiba.
Okay.
Hii hapa mwingine akaja akasema kwamba mliojumuisha mtupe majibu ni shilingi ngapi? Alafu eti kuna jitu linalalamika nikiliomba pesa matumizi. Kwa sababu kwamba kumbe siku hizi kuzaa ni ajira. Wanawake masaa.
Sasa hivi siku hizi mastaa kisha bado ukazana mtu ambaye ana pesa ni ajira tosha kabisa yani.
Ajira tosha.
Yaani hakikisha kwamba kwa mwezi mimi naingiza la, yani unajipigia hesabu mimi kwa mwezi nimeajiriwa bani kwenye kampuni fulani hivi nimejishikisha. Wapi ndio maana ndugu yangu hata kwambia na mwenzangu. Kumesha pia kwa mwezi napokea 400,000 au 500,000. Kwa hiyo kwambia tu hapa nipo tu kwenye kampuni tu ndugu yangu tunapambana hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa mwezi akizingua tunasumbuana hivyo yani bosi kumbe ni baba wa mtoto aleza naye.
Tupo tunasumbuana na bosi lakini
Kwa hiyo hutaki kutuma hela. Tena sasa hivi ndio unakuta sasa ndo wamechachamaa sasa. Anasema tuma hela, mtoe hela mtoto. Si nini, anataka si nini, mapampa elfu ya 300,000. Mambo mazito sana, kazi tunayo wanaume. Ndio maana sisi nitafute mwanamke wa kuzaa naye ambaye ni mwalimu ambaye atakuwa anaweza kuhudumia mtoto wake.
sasa kwamba hapa hayo matumizi ni ya kawaida sana kwa mtu kama yeye. Atutolee drama zake hapa. Kwa sababu kwamba hiyo inaitwa utake ndio, kwamba utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo, imeisha. Sasa kwamba anataka kufungua duka nini, hata Konde Boy mwenyewe ameshangaa.
Mambo mazito sana. Mama Zuu na vitu vizito.
Sasa kwamba kaa ndo wanaombaga matumizi hivyo kweli.
Kwa jaziba hivyo.
Watu bwana, wanawake unaona wanajua.
Kwamba kweli ndio kumbe matumizi hivyo kweli kwa mzazi mwenzio kweli. Aise, hatari.
Sasa kwamba huu mgawa anafungua wapi jamani?
Wanaenda kula. Mama Zuu kefu. Kwa sababu wana watu wanashaona nyama 30,000, samaki 30,000, maana hizi hapa kuna kitu hapa.
Waelekeze vizuri.
Hapa nataka kufungua mgahawa kweli. Huwezi jua, shangaa hata na vipilipili ho ho nini vitunguu kilo 6.